Hii imeweza kuita kwamba ni gundwe. Eti naye Ramadhani Mbwaduke ameweza kusema kwamba ujio wa Jefferson Luiz umekuwa ni wa kawaida sana, huenda kwa upande mwingine kikosi cha Simba kuna Msimbazi katika safu ya ulinzi kuweza kuongozwa na golikipa Jefferson Luiz kutoka Brazil ni usajili wa kawaida sana. Kwa sababu gani? Kutokana na zile CV ambayo ameweza kuifuatilia kutoka Brazil, ameonekana golikipa wa kawaida sana kiasi kwamba kulikuwa kuna golikipa ambaye huenda alikuwa anatarajiwa kuja kwenye kikosi cha Simba ambaye alikuwa ni Kaiku Luiz ambaye huenda pia alikuwa ni moja ya golikipa ambaye anatokea Argentina. Kwa hiyo kwa upande mwingine iliweza kuwa ni moja pia ya fursa kuweza kumleta, lakini pia hata Mkameruni ambaye aliweza kuonekana pia ni golikipa ambaye huenda angekuwa na nusa nusa kwenye klabu ya Simba, lakini wanaweza kushindwana kifedha. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaambiwa ameweza kusajili golikipa Galasa. Yalikuwa ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke katika uchambuzi wake wa Azam, lakini pia ni moja pia mchambuzi wa Data Sport ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kumekuwa na mzungumzo maneno mengi sana na kuweza kumbeza golikipa huyu, lakini sidhani kama ni sahihi pia au ni haki kuweza kufanya hivyo kutokana bado hajapewa muda golikipa huyu, lakini pia hajaonekana. Je, ni kweli kadi inavyozidi kusema na pamoja na uchambuzi ni kwamba golikipa kawaida, lakini pia la hasha, mpira unaonekana kwa vitendo. Basi kwa upande mwingine tarehe 6 itakuwa ni moja pia ya tarehe muhimu sana kuweza kumjua golikipa huyu ambaye ni Jefferson Luiz katika ukaribisho wa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi.